Kama unavyofahamu, Tanzania na Uganda wana mradi mkubwa sana wa bomba la mafuta ghafi ambao umefikia kwenye hatua nzuri ya utekelezaji baada ya kusainiwa makubaliano kati ya nchi hizi mbili na baada ya kampuni ambayo itatekeleza mradi huu sasa kuwa tayari kufanya kazi hiyo. Kwa kifupi, tumefikia hatua nzuri sana ya utekelezaji wa mradi huu ambao utatoa mafuta Uganda kwenda kwenye bandari ya Chongoleani kule Tanga, na kama mnavyofahamu asilimia 80 ya bomba hili liko upande wa Tanzania. Sasa mradi wa kupitisha mafuta ni jambo moja, lakini manufaa kwa Watanzania, kwa wafanyabiashara na kujengewa uwezo katika kuzifikia fursa na pia kufahamu fursa hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo kama mnafahamu, taasisi yetu ya Tanzania Private Sector Foundation kwa kushirikiana na wenzao wa Uganda wameandaa kongamano la pamoja la mafuta na gesi ili kujadili mradi wenyewe, mahala tulipo, fursa zilizopo, mwelekeo, masuala ya sheria, masuala ya mazingira, masuala ya kodi na namna gani sekta binafsi katika nchi zote hizi mbili zinavyoweza kuzifikia fursa hizo na kunufaika nazo. Sisi kama serikali tunaamini kabisa kongamano hili ni muhimu kwa sababu linatoa elimu zaidi kwa Watanzania na kwa sekta binafsi ya nchi yetu. Sisi tunaamini kabisa kwamba mradi huu una uwezo mkubwa sana wa kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, una uwezo mkubwa sana wa kuchangia katika ajira, una uwezo mkubwa sana wa kuchangia katika kutujengea uwezo kama Watanzania katika sekta hii. Karibu kazi zote muhimu za kukaribia kuanza utekelezaji huu zimekamilika, ikiwemo mikataba, ikiwemo pia kandarasi za awali za kazi za ujenzi mdogo mdogo zimeshaanza. Na ujenzi huo mwingine umeshaanza. Tutakuwa na kiwanda na kambi kubwa pale Nzega ambao na wenyewe kiwanja kimepatikana, wameanza kusafisha, ajira zitatoka nyingi pale. Kwa bomba hili kwa urefu wake wa kilomita 1445, kila linapopita pana fursa, kama sio makambi basi ulinzi, basi chakula, basi usafirishaji, ujenzi, na tunaamini kabisa kwamba pesa ambazo zitatumika katika ujenzi huu ambao thamani yake ni dola bilioni 4.5, kwa sehemu kubwa pesa hizo zinastahili kuingia katika mzunguko wa uchumi wa nchi zetu hizi mbili kutokana na kandarasi ambazo zitatolewa. Kwa hiyo tumewaeleza hapa wafanyabiashara kwamba sisi kama serikali tupo kuunga mkono jitihada hizi na kutoa uwezeshaji wote unaostahili katika kuwezesha mradi huo. Lakini pia tumeeleza kwamba kama Tanzania tunao mradi mkubwa mwingine wa kuchakata gasi kule Lindi, mradi wa LNG ambao tumeanza mazungumzo kati yetu na wawekezaji. Na uzungumza mradi huo kwa sababu na tunaamini kwamba utekelezaji wa mradi huu wa bomba na maandalizi tunayoyafanya na uwezo tunaoujenga na mafunzo tunayoyapata yatatusaidia kunufaika kwa ukubwa zaidi katika mradi ule. Kwa hiyo nchi yetu pamoja na nchi ya Uganda kutokana na mradi huu zinaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa sana kwa maana ya uchumi wake na maslahi ya wananchi wa nchi hizo mbili.